Kennedy Songa Songa, wacha leo pia bado tufanye comparison. Unapata kama leo breaking news. Last week watu wa Kiambu walikuwa State House. Watu wa Nyeri sahi wako karibu kwenda State House. Leo hii watu wa Murang'a wako State House. Na unapata kama watu wa Central wanaenda State House, wanachukua vitu na wakitoka hapo wanasema one term. Hata saa hii masaa naongea watu wa Murang'a wako State House. Je, sisi kama watu wanatoka Lake Region, watu wanatoka Nyanza, wanasema majority wanasema two term. Siku gani kiongozi yako ama viongozi yenu watakupeleka huko? Watu wa Siaya walipewa chance ya kwenda huko. Uliona tu wale wa viongozi wale wanapenda tumbo, wale watapeli walienda peke yao. Hakuna hata raia alienda hapo hata ngapi? Hata moja. If not, msanii mgani amesatoka Waluland kwenda State House na watu wake? Hata if ukiacha msanii, raia wameorganiziwa na leader si kutoka kaunti ya kaka, kaunti ya Migori, kaunti ya Siaya, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Homa Bay, waseme raia kama watu kama hata 500 ama 1,000 waende State House, tuone kama kweli wameenda, waseme people from Homa Bay went to State House yesterday to meet with President William Ruto. Hatujawaiona kazi yao. Wale viongozi wanaenda, wakisaenda wanachukua pesa on behalf of them, wakisakula wewe wanarudi hapo, wanarudi kwa matanga, wanasema wewe useme 10 bila break. Eh? Are you getting me? Sasa hapo ndio unapata hapo watu wa Central tuwezi fikia watu. Na tuseme tu kweli, kufikia watu ni ngumu. Leadership yao wanapigania vile wanaweza kula. Hata Rigathi Gachagua alisema pesa iko mingi sana State House, waende wakule na warudi. Wakisii walienda hapa juzi juzi hapa wakakula na wakarudi, na bado hata jana tena wakarudi huko wakakula wakarudi, na Raila Amolo Odinga na Simba Arati ndiye aliorganize wakaenda huko. Mbona sijawahi ona people from Migori kwenda State House na warudi, hata kama watapewa tu ngiri kumi kumi? Sijakataa hiyo ngiri 10 ukitoka naye kwako, because utapelekwa bure na urudi bure na ukule bure, eh? Na ukunywe bure na upewe hata kama ni ngiri 10. Hiyo ngiri 10 ukifika naye hapo unaweza chukua ngiri 5 ulipe hiyo nini days kuliko hapo uhesabu. Lakini wewe mtu anakuweka useme 10 bila break, na huyu mtu anakula juu yako, eh? Wewe amesapewa Orengo, Raila, Oburu, Atandi, Opiyo Wandayi. Last time walienda State House. Umejua walipewa ngapi? Sitting allowance walikula ngapi? Wewe akirudi huko Siaya unasema Ruto 10 bila break. Eh? Sai wakiita watu Homa Bay waende State House utapata kama Gladys Wanga, Opondo Kaluma, Mbadi ndiye wataenda State House, lakini we mtu anatoka Homa Bay, we ni raia, we ndiye unafaa uende huko kule ukule na upewe pesa, hata kama because wewe unasema Jaluo anasema 10 bila break, anafaa hata kienda State House kama ni kidogo arudi na elfu mia ngapi? 200 ya kununua ng'ombe ngapi? Tatu, na kufanya naye mambo zake. Lakini mtu wa Murang'a anaenda State House, leo hii wako State House, lakini akitoka hapo atapewa pesa. Je, wewe umewekwa kama daraja ama wewe ni nini? Mtu wangu kutoka Luoland, hesabu ndiye tujui kupiga, ama watu wetu tunapigia kura ndiye wajui their role. They don't know their role because kila mtu anapigania watu wake, lakini nyinyi unapigania nani? People from Luoland wanapigania viongozi wao, lakini viongozi wao wanapigania tumbo zao. Unaona? Because saa hii wanafaa waende State House watembelee Ruto. Time inasonga. Watu wa Kisii walienda, Murang'a saa hii wakapo ndani. Kiambu walienda. Utasikia wakitoka tu hapo Nyeri wanaenda. Na hizo area DCP imesika design nyingine, ndugu yangu. I'm telling you the truth, DCP itachukua Central hapa design nyingine.
Watu waje hata wafanye nini hapo utaona tu DCP. Lakini Jaluo amekubali kupiga hata mwenzake, kutusi mwenzake, kufanya nini juu ya Ruto, lakini hata kuitwa State House viongozi hao wapiganie waende hakuna. Ruto ndiye watu Wajaluo waende State House, yeye mwenyewe ndiye anakuja Luoland. Na akikuja Luoland anafanya nini kitu ya maana sana? Baada hata akikuja Luoland hizo pesa anaacha hapo, hata kama ni uongo, hata kama ni kweli, utapata kama viongozi yenu bado wanagawa hizo pesa katikati. Mpaka siku gani una support ule mtu huwezi pata benefit, mtu mwingine ndiye anapata benefit on behalf of you? Kikuyu anaenda huko one by one, anaenda kubargain na Ruto hapo, unipe hii. We mwenyewe somebody from somewhere ana bargain on behalf of you. We umewekwa kama burukenge, we umewekwa kama takataka, we umewekwa kama ghasia, we umewekwa kama pumbafu, we umewekwa kama nguruwe, kama ng'ombe, kama punda. Umewekwa hapo kwa nyumba. Akisaba geni huko anakuletea zile mabakio, alafu unakuja naye kutusi naye hapo kwa watu kwa social media na unasema 10 bila break. Shame on you. Maumbu wa nyinyi wale wanasema 10 bila break. Malaya nyinyi.